Because leo kitu ambayo nimeona pale Kakamega sijafurahia. Kama polisi inapigana na watu kwa kiwanja, tear gas inapigwa kwa kiwanja, watu watoroki. Alafu mimi nataka niseme hivi, nataka niambie serikali William Samoei Ruto. Mimi wakati naongeanga hapa, umejua mimi siasa yangu iko tofauti na wale watu. Wakati alikuwa anaongeanga, alikuwa anaongea kama ako na akili mzuri. Baba alikuwa anasema kidete na wananchi. Oburu Odinga, simama na wananchi wa Kenya. Kama unajua ODM inapigana vile tunapigana saa hii, rudi kwa wananchi. Mwambie wananchi wanataka nini. Kama wananchi hao wameamua kwenda opposition, mwende opposition. Kama mnataka power, muingie power. So mimi nataka niambie wale wa ODM ambao wako hapa. ODM ikiendelea hivi, vile endelea saa hii, my friend, ODM hata hii mwezi itaisha. ODM itakuwa because leo kitu ambayo nimeona pale Kakamega sijafurahia. Kama polisi inapigana na watu kwa kiwanja, tear gas inapigwa kwa kiwanja, watu watoroki. Alafu mimi nataka niseme hivi, nataka niambie serikali William Samoei Ruto. Mimi wakati naongeanga hapa, umejua mimi siasa yangu iko tofauti na wale watu wengine. Kuna watu mandugu zangu wengi wanapiga TikTok. Kuna marafiki wengi wanapiga siasa ambayo iwezi peleka mtu mahali ingine. Lakini nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto ambayo mimi engineer na support, wacha kutumia polisi vibaya kwa wananchi. Wacha wakati hao wanaume wanataka kufanya vitu zao, wacha wafanye vitu zao. Wacha kuongeza hao popularity. Sasa wewe unapiga Babu Owino tear gas. Pale Oburu Odinga pale Kabusi Siaya hakuna tear gas. So hiyo ni ujinga. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda. Mimi kama engineer, mnajua mimi ni supporting two term. Lakini mimi na supporting two term na ukweli. Mimi sikujangi na propaganda. Ati mara nataka pesa, no. Mimi Mungu alinibariki na kadogo niko nayo, naweza kula na nilipe nyumba. Lakini wale wanatafuta pesa juu wanapiga sasa ya tumbo yao, wacha wapige sasa tumbo yao. Lakini saa hii lazima tukae kama chini kama ODM, tujue Sifuna alitolewa namna gani. Kama alitolewa kibaya, lazima Oburu Odinga wewe ndio utatoa kwa hiyo party leader ODM. Hatuwezi, bali ni ukweli. Oburu Odinga awache kutumika vibaya. Mr. Speaker, order. Sawa, thank you. Thank you.
Mimi ndio na control floor, si wewe.
Order. Yeah.
Order, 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 order. Mimi ndio na control floor.
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Hao ndio characters ambayo iwezi peleka ODM mahali ingine. Tunataka ODM tutengeneze nyumba yetu.
Mr. Speaker, swali.
Na ODM tujue kama tutakuja kutengeneza ODM, tunatafuta deputy president 2027 tukuwe na nguvu. Sasa hiyo already tumeingia kwa serikali, lakini hakuna agenda ambayo tuko nayo.
Swali.
Mimi kama engineer nasikia tu tunasema two term, lakini tunasema wengine wanasema one term. Mimi nataka kama engineer, kama tunajua support William Samoei Ruto, lazima Oburu Odinga tuambie tunataka deputy president. Ama tunataka new president. Si ati tumbo tu, ati aye, hata president hatutaki. Hata deputy hatutaki.
Speaker, swali.
Lazima tuongee kama watu wa ODM kwa nyumba moja, tujue 2027 lazima tupewe deputy president of Republic of Kenya. Kama kuna hatuwezi kubali kusupport William Samoei Ruto. That's very true. Hatuwezi piga kura na kichwa bure bwana. Thank you. Haya.